Kwa hiyo elewa kwamba kama ulikuwa hujaokoka na ukawa unatubu, si unaenda kwa padri, si unaenda kwa nani, kwa namna yoyote, si unatoa kafara, vyovyote vile, hujawahi kusamehewa. Leo ulipoamua kutubu dhambi, siku uliposema sasa ninaokoka, ndipo Mungu alikusamehe. Kwa maana rahisi, hata mtu akikuhoji, wewe unawezaje kuokoka duniani? Ndio, nimeokoka. Nini maana ya kuokoka? Kusamehewa dhambi. Nimesamehewa dhambi, ndio. Unawezaje kujua kwamba umesamehewa dhambi? Kwani ukiwa na njaa unajua hujui? Unawezaje kujua kwamba una njaa wakati njaa huioni? Na unaweza kujua ukiwa umeshiba, unaweza kujua kwamba nimeshiba wakati shibe huioni. Kama unaweza kujua kwamba una njaa na wakati huioni, na mimi najua nimesamehewa dhambi. Na unajuaje? Mungu kasema nikitubu nasamehewa. Kwa hiyo nimesamehewa tayari, jua kwamba umeokoka. Tano, kuokoka ni kufutwa jina lako kwenye vitabu vya hukumu na kuandikwa kwenye kitabu cha uzima. Wako watu wengi wasiojua maandiko, wanafikiri mbinguni kuna vitabu aina mbili tu, vya hukumu na vya uzima. Si kweli, viko vitabu vingi. Kuna kitabu kimoja kinaitwa kitabu cha machozi ambacho kinatunza machozi ya watakatifu wanaomlilia Mungu. Zaburi ya 56 mstari wa 8. Umehesabu kutangatanga kwangu, yatie machozi yangu katika chupa yako. Je, hayamo katika kitabu chako? Mungu hutunza machozi, hurekodi machozi, vilio vya watakatifu. Ndio maana kilio cha Hezekia alipokuwa anamlilia Mungu, Mungu aliangalia machozi yake. Isaya sura 38 mstari wa kwanza mpaka mstari wa 5. Siku hizo Hezekia aliugua akawa katika hatari ya kufa, na Isaya nabii mwana wa Amozi akaenda kwa mfalme akamwambia, Bwana asema hivi, tengeneza mambo ya nyumba yako. Hezekia alikuwa ni mtakatifu. Anaambia tengeneza mambo ya nyumba yako, maana kama usiandika, kama kugawa mali gawa, maana utakufa wala hutapona. Maana Hezekia alikuwa hana shida ya rohoni, rohoni ni mtakatifu. Kama angekuwa na shida rohoni angetengeneza mambo ya roho yako, lakini ameambia tengeneza mambo ya nyumba yako. Basi Hezekia akajigeuza akaelekeza uso wake ukutani akamwomba Bwana akasema, Ee Bwana, kumbuka haya na kusihi kwamba nimekwenda mbele zako katika kweli na kwa moyo mkamilifu na kutenda yaliyo mema machoni pako. Hezekia akalia sana sana. Machozi kama hayo Mungu huyatunza katika kitabu chake, hunukuu katika kitabu chake. Ikawa neno la Bwana likamjia Isaya kusema, enenda ukamwambia Hezekia, Bwana Mungu wa Daudi baba yako asema hivi, mimi nimeyasikia maombi yako, nimeyaona machozi yako. Tazama, nitaziongeza siku zako kiasi cha miaka 15. Kwa kuna kitabu cha machozi. Sio tu, kuna kitabu cha ukumbusho cha matendo ambayo watakatifu wanayafanya, basi kinaandikwa mbele za Bwana, ili mtu unapoenda mbele za Mungu unamkumbusha, kama Hezekia alivyosema, kumbuka Bwana na kusihi, nimekwenda mbele zako katika kweli, nimekwenda katika moyo mkamilifu na kutenda haya na yale na yale. Mungu anaangalia kumbukumbu zake. Malaki 3:16, ndipo wale waliomcha Bwana waliposemezana wao kwa wao, naye Bwana akasikiliza akasikia, na kitabu cha ukumbusho kikaandikwa mbele zake kwa ajili ya hao waliomcha Bwana na kulitafakari jina lake. Kuna kitabu cha ukumbusho, sio tu, lakini kuna kitabu kimoja cha uzima. Kitabu hiko kinawaandika watakatifu peke yao waliotubu dhambi zao kwa kumaanisha kuziacha, ndio wanatunzwa katika kitabu hiko. Wafilipi sura ya 4 mstari wa 3, naam, nataka na wewe pia mjoli wa kweli wasaidie wanawake hao, kwa maana waliishindania injili pamoja nami na Clement naye na wale wengine waliotenda kazi pamoja nami, ambao majina yao yamo katika kitabu cha uzima. Sasa kuna kitabu cha uzima na kuna vitabu vinaitwa vitabu vya hukumu. Vitabu hivi vinaandikwa watu wote ambao hawajaokoka, watenda dhambi wote wanaandikwa kwenye vitabu hivi. Haijalishi kwamba unasema unasali, kama hujaokoka uko katika vitabu hivi, na ni vingi. Na kwa nini vinakuwa vingi? Kwa sababu wanaandikwa humo ni mabilioni kwa mabilioni, kwa sababu wanakwenda motoni ni wengi. Kwa hiyo wengi wameandikwa humo. Ufunuo Yohana sura ya 20 mstari wa 12, nikaona wafu wakubwa kwa wadogo wamesimama mbele ya hicho kiti cha enzi, na vitabu manake vingi, na vitabu vikafunguliwa vingi, na kitabu kingine kimoja manake kikafunguliwa ambacho ni cha uzima. Na wafu wakahukumiwa katika mambo hayo yaliyoandikwa katika vile vitabu sawa sawa na matendo yao. Wale kwenye vitabu vingi wanahukumiwa sawa sawa na matendo yao ya dhambi, wanahukumiwa. Lakini watakatifu wameandikwa katika kitabu cha uzima, hawahukumiwi wao kwa sababu ni watakatifu, wanaenda mbinguni moja kwa moja. Nini kinatokea? Mtu anapotubu dhambi sasa anafutwa kwenye vitabu vile vya hukumu. Watu wote duniani ambao hawajaokolewa wako kwenye vitabu hivi vya hukumu. Wanapotubu dhambi kwa kumaanisha kuziacha, wanafutwa sasa kwenye vitabu vya hukumu na kuandikwa sasa kwenye kitabu kimoja cha uzima.
Wale walio wengi wako kwenye vitabu vya hukumu kwa sababu wengi wanaenda motoni. Unafutwa, unaandikwa kwenye kitabu kimoja kwa sababu wachache sana wanaokubali wokovu, wanaokubali utakatifu wanaandikwa kwenye kitabu kimoja cha uzima. Na kwa sababu ni kimoja, ni kwa sababu ni watu ni wachache sana wanaokwenda kule mbinguni. Wanaokwenda katika njia pana naenda upotevuni ni wengi, wanaokwenda katika njia nyembamba naenda uzimani ni wachache sana, na hivyo wanatosha kuandikwa kwenye kitabu kimoja cha uzima. Na ni jukumu lako sasa, ni jukumu lako mwenyewe, ni jukumu lako mwenyewe kujitunza, kukaa katika imani. Ukisema leo sitaki wokovu, utafutwa kwenye kitabu hiko cha uzima na kuandikwa kwenye vitabu vile vingi vya hukumu, ili utupwe katika ziwa la moto siku ile ya mwisho. Ufunuo Yohana 3:5, yeye ashindaye atavikwa hivyo mavazi meupe, wala sitalifuta kamwe jina lake katika kitabu cha uzima, nami nitalikiri jina lake mbele za Baba yangu na mbele ya malaika zake. Kwa hiyo kuna kufutwa kama utacheza cheza na dhambi, utacheza cheza na maisha ya uovu, maana yake utafutwa. Na siku moja Musa alimwambia Bwana, naomba unifute kwa sababu wana wa Israeli walikuwa wamefanya dhambi. Akawa anawaombea sasa mbele za Bwana, akamwambia Bwana, kama uwasamei watu hawa, naomba tu unifute katika kitabu chako cha uzima. Na kwa kusema hivyo, Mungu alimwambia nini? Kutoka sura 32 mstari wa 32 mpaka mstari wa 33 ninasoma sasa. Walakini sasa ikiwa utawasamehe dhambi yao, yani ikiwa utawasamehe dhambi yao vema, na kama sivyo, kama uwasamehe, unifute na kusihi katika kitabu chako ulichoandika. Bwana akamwambia Musa, mtu yeyote aliyenitenda dhambi ndiye nitakayemfuta katika kitabu changu. Kwa hiyo ukiishi katika maisha ya dhambi ukasema tangi sasa ninarudi katika maisha ya dhambi, utafutwa katika kitabu cha uzima na utaingizwa sasa katika vitabu vile vingi vya hukumu vya kukupeleka motoni. Mara baada ya kuelewa hayo, watakuoja watu, wamekuwako watu ambao wanaweka hoja mbalimbali za kupinga habari za kuokoka. Ni vizuri uzijue na ujue majibu yake ili uweze kusimama katika imani. Hoja za watu wanaopinga wokovu na majibu ya hoja zao. Moja, wanasema atakayevumilia hadi mwisho ndiye atakayeokoka. Na kutetea hoja yao hutumia Mathayo 24 mstari wa 13. Lakini mwenye kuvumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Kwa nasema, unaona nyinyi mnasema mmeokoka wakati neno linasema atakayevumilia mpaka mwisho ndiye atakayeokoka. Na tuwe wazi, wako wanaozungumza hivi, mashahidi wa Yehova wanazungumza hivi, Wasabato wanazungumza hivi kwamba haiwezekani kuokoka kwa sababu anasema atakayevumilia hata mwisho ndiye atakayeokoka. Ni vizuri tuyajibu mambo haya ili uweze kungamua. Ni muhimu tujue wote kwamba safari ya imani ya wokovu, kuna awamu mbili za wokovu, na awamu hizo mbili za wokovu kila anayetaka kuingia mbinguni lazima azipitie, na huwezi kuwa na awamu ya mwisho ya wokovu kabla hujaianzia awamu ya kwanza. Ni kwa mfano wa mtu ambaye anataka kusafiri kwenda mkoani, kwenda Uingereza, kwenda popote. Hatua ya kwanza anatakiwa kukata tiketi kabla ya kuanza safari. Akiwa na tiketi ile, tiketi anatakiwa aitunze, maana hiyo ndio utambulisho wake wa kumfanya aweze kusafiri. Na anaitunza tiketi ile, hatimaye ndege inakuja, treni au gari inakuja. Likisha kuja lile gari, anaingia sasa katika basi, ndege au treni, afu anakwenda katika safari mpaka mwisho, anafika mwisho wa safari. Huo ndio mfano wake. Lazima ukate tiketi sasa, uitunze tiketi, uilinde tiketi isichanike wala isichafuke wala usipoteze. Alafu mara baada ya kufanya hivyo, utaingia katika usafiri, utatembea na usafiri huo mpaka mwisho. Ndiyo safari ya wokovu ilivyo. Kwa kuna awamu mbili. Awamu ya kwanza ya wokovu ni awamu ya kuokoka sasa. Lazima uokoke sasa. Wakorinto wa pili sura ya 6 mstari wa 2. Kwa maana asema, wakati uliokubalika nalikusikia, siku ya wokovu nalikusaidia. Tazama, wakati uliokubalika ndiyo sasa. Tazama, siku ya wokovu ndiyo sasa. Awamu ya kwanza ya wokovu lazima uanze sasa, uokoke sasa. Alafu ukishaokoka sasa, ndipo unavumilia sasa shida, matukano unaotukana, utavumilia ukiwa umeshikamana na wokovu wako, umeutunza wokovu wako, kama mtu yule aliyetunza tiketi yake anaenda nayo mpaka mwisho. Na utaona Tukiwa tunapanda katika mabasi, kwa mfano kutoka Dar es Salaam kwenda mikoani, au kutoka mikoani kuja Dar es Salaam, au kwenda kwenye mikoa mingine, utaona katikati ya safari, utaona wale wahusika wa magari, makondakta labda, wanapita sasa na kukagua tena tiketi mara nyingine, wanakagua tena na tena. Ndivyo alivyo Yesu Kristo, ataendelea kukagua. Tuko katika safari. Je, bado tunaendelea kushikilia tiketi zile? Bado tumeendelea kukaa katika wokovu ule? Atakayevumilia kukaa na wokovu mpaka mwisho. Kwa kuna awamu ya pili sasa ya wokovu, inaita awamu ya mwisho. Petro wa kwanza 1:6. Petro wa kwanza 1, sio 6, ni 9. Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu. Katika kupokea mwisho wa imani yenu, yani wokovu wa roho zenu. Unaona, mwisho wa imani inazungumzia mwisho wa wokovu. Kwa kuna awamu ya kwanza ya kuokoka sasa, na kuna awamu ya mwisho ya kuvumilia mpaka mwisho, ndiye atakaye okoka. Kwa hiyo kuna kuokoka sasa na kuna kuokoka siku ya mwisho. Na anayeokoka siku ya mwisho ni yule ambaye ameutunza wokovu sasa. Jambo la pili au hoja ya pili, wanasema hakuna aliyeokoka bali tumeokolewa, wakitumia hoja ya Mathayo 26:26 mpaka mstari wa 28. Unasema Yesu Kristo alikwisha kutuokoa watu wote pale msalabani. Hiyo hoja ni ya kijinga, kwa sababu unasemaje kwamba watu wote Yesu alikwisha okoa watu wote pale msalabani? Mbona walevi bado wapo? Mbona wazinzi bado wapo? Ni kweli Yesu alikufa pale msalabani kama kutoa dawa ya mtu yeyote ambaye anataka uchafu wa dhambi uondoke, anapaswa amfate Yesu Kristo pale msalabani, amwamini Yesu Kristo pale msalabani ili aweze kusamehewa dhambi zake. Lakini asipomwamini Yesu, ni kweli ameokoa, lakini yeye atahesabika bado hajaokoka. Yesu anasema mwenyewe katika Yohana sura ya 3 mstari wa 30, mstari wa 14 mpaka mstari wa 15, na kama vile Musa alivyomuinua yule nyoka jangwani, vivyo hivyo mwana wa Adamu hana budi kuinuliwa, ili kila mtu aaminie awe na uzima wa milele katika yeye. Yeyote anayemwamini Yesu Kristo ndiye anakuwa na uzima wa milele katika yeye Yesu Kristo. Lakini kama hujamwamini, ni kweli Yesu ameokoa, lakini utaendelea kubaki katika dhambi zako na utahesabika kwamba hujaokoka. Kwa hiyo kusema tumeokolewa ni lugha ya jumla, ndiyo, lakini niko katika nyumba, kwa mfano, niko katika nyumba nateketea moto, wakaja watu wakanitoa katika nyumba, basi linaungua moto, wakanitoa katika basi lile ambalo linaungua moto. Wale walionitoa watahesabu wameniokoa. Lugha nyingine itaitwa nimeokolewa. Lugha nyingine inasema nimeokoka kutoka katika moto wa basi. Sasa mtu anaposema haupaswi useme umeokoka, unatakiwa kusema umeokolewa. Ni ujinga hata wa lugha, wakati mwingine ni ujinga wa lugha. Kwa msingi huo, kusema nimeokoka au kusema nimeokolewa, zote lugha hizo ni sahihi. Lakini Yesu amekufa msalabani, yeye anayemwangalia Yesu Kristo, anayemwamini Yesu Kristo ndiye anayeokolewa. Hoja ya tatu wanaoitumia kupinga habari za kuokoka, wanasema hatupaswi kusema tumeokoka, bali watu wengine ndio watuambie kwamba tumeokoka. Wakitumia Mathayo 26:69 mpaka 73, wakinukuu habari za Petro alipokuwa akitembea, wako wengine wakasema hata kuongea kwake, hata kufanya hiki hivi, anafanana na Yesu Kristo. Kwa hiyo watu hao wanasema hatupaswi kusema tumeokoka, tunapaswa watu wengine watuambie kwamba tumeokoka. Hiyo ni hoja ya kijinga vile vile, kwa sababu mrefu si hajitukuzi kusema mimi ni mrefu, mnene hajitukuzi kusema mimi ni mnene, bali ni uhalisia wake, ndivyo alivyo. Wanasema, wanatumia na andiko jingine, Wakorintho wa pili 3:1 mpaka 3, Wakorintho wa pili 3 mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 3. Je, tunaanza tena kujisifu wenyewe au tunahitaji kama wengine barua zenye sifa kuja kwenu na kutoka kwenu? Ninyi ndinyi barua yetu iliyoandikwa mioyoni mwetu, inayojulikana na kusomwa na watu wote. Mnadhihirishwa kwamba mmekuwa barua ya Kristo tulioikatibu, tulioiandika, manake iliyoandikwa si kwa wino bali kwa Roho wa Mungu aliye hai, si katika vibao vya mawe, ila katika vibao ambavyo ni mioyo ya nyama. Wanasema unaona, unatakiwa watu wengine ndio waseme. Yesu Kristo alijisema yeye mwenyewe kwamba ni mwana wa Mungu. Alikuwa anajikweza, ilikuwa ni uhalisia wake. Mitume wenyewe walijitangaza kwamba ni watakatifu. Je, ilikuwa ni wanafanya makosa? La hasha.
Haikuwa ni makosa. Yesu mwenyewe alisema, nani kati yenu anishuhudia kuwa mimi nina dhambi? Hakuna yeyote. Cha kwanza lazima ujishuhudie mwenyewe kwamba mimi ni mtoto wa Mungu kabla ya wengine kukushuhudia. Ukijishuhudia umefanya dhambi, la hasha, hujafanya dhambi, uko sahihi kabisa. Jambo la mwisho katika siku ya leo, hatuna budi kufahamu kuzitambua sifa kuu mbili za mtu aliyeokoka. Sifa ya kwanza, mtu aliyeokoka hatendi dhambi kama mtindo wa maisha. Hatendi dhambi kwa makusudi. Haiwi ni mtindo wa maisha yake kuishi katika dhambi. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Waraka wa kwanza wa Yohana 3:9. Kila mtu aliyezaliwa na Mungu hatendi dhambi, kwa sababu uzao wake wakaa ndani yake, wala hawezi kutenda dhambi kwa sababu amezaliwa kutokana na Mungu. Neno la lugha ya Kiyunani linalotajwa hapo linatafsiriwa kwamba aliyezaliwa na Mungu haishi katika dhambi. Manake sio mtindo wa maisha yake. Kama alikosea, alijikwaa katika kudanganya, haiwi ni mtindo kwamba leo anadanganya, kesho anadanganya, kesho kutwa anadanganya. Sio mtindo wa maisha yake. Yeye maisha yake ni kusema ukweli. Anaweza kutokea kwa bahati mbaya, na ikitokea anajuta kweli kweli ndani yake. Je, wewe utendi dhambi kwa makusudi? Jikague mwenyewe. Na kama imetokea ni mtindo wa maisha kuishi katika dhambi, jijue kwamba bado hujaweza kuokoka. Unaweza kuokoka sasa na Mungu atakusaidia. Jambo la pili na la mwisho, mtu aliyeokoka ana uwezo wa kushinda ulimwengu. Waraka wa kwanza wa Yohana 5:3 mpaka mstari wa 4. Kwa maana huku ndiko kumpenda Mungu, kwamba tuzishike amri zake, wala amri zake si nzito. Kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu huushinda ulimwengu, na huku ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu, hiyo imani yetu. Nirudie, kwa maana kila kitu kilichozaliwa na Mungu, kila aliyeokoka maana yake huushinda ulimwengu, huzishinda dhambi, hushinda tamaa za dunia, na huku ndiko kuushinda kuushindako ulimwengu. Tunaushindaje ulimwengu? Hiyo imani yetu, hiyo imani yetu ndio ina nguvu ya kufanya tuushinde ulimwengu wote, tushinde dhambi na mambo yake, ulimwengu na dhambi zake. Kwa sababu hiyo umejifunza na kuelewa maana ya kuokoka kwa kina, kwa marefu na mapana. Inawezekana hujaokoka na unatamani kuokoka. Mpe Yesu Kristo maisha. Hujui parapanda italia lini, hujui lini utakufa. Inawezekana hata mara baada ya kunisikia ukalala ukafa. Inawezekana unanisikia uko katika gari ukapata ajali ukafa. Inawezekana hata mimi naweza nikafa tu mara baada ya kumaliza maneno haya. Nina uhakika nimejitenga na dhambi, nikifa hata sasa na kwenda mbinguni. Nina uhakika wa asilimia zaidi ya 100 kwamba ni mtakatifu wa Mungu, nikifa na kwenda. Je, wewe jikague maisha yako. Kama hujaokoka, wakati ni huu, mpe Yesu maisha. Sema maneno haya kama unamaanisha kutoka ndani ya moyo wako. Sema, e Bwana Yesu, nisamehe dhambi zangu zote, futa jina langu kwenye vitabu vya hukumu, andika jina langu kwenye kitabu cha uzima. Niokoe sasa, niwe mtoto wa Mungu, nihamishwe katika ufalme wa giza, niingizwe katika ufalme wa nuru wako Yesu Kristo. Asante kwa kunisamehe dhambi zote na kuniokoa katika jina la Yesu Kristo. Amen. Tulia nikuombee. Baba, katika jina la Yesu Kristo, namkabidhi viganjani mwako na mikononi mwako mtoto wako huyu. Ni mama ni baba sijui, wewe wajua. Mlinde, mtunze, muhifadhi. Ahamishwe kutoka katika ufalme wa giza na kuingia katika ufalme wa nuru. Tayari najua ameshafutwa jina lake, amezaliwa mbinguni na amekuwa raia sasa wa mbinguni hivi sasa ninavyozungumza. Roho Mtakatifu mfunike, ukigo wa moto mzingire. Sawa sawa na Zaburi, sawa sawa na Zekaria 2:5, na mlinde, mtunze usiku na mchana, awe mtoto wa Mungu kweli na asirudishwe nyuma tena. Siku moja tukakutane mbinguni. Sifa na utukufu ni za kwako, kwa utukufu wako Mungu, katika jina la Yesu Kristo. Amen. Inawezekana. Sasa umeokoka na Mungu anakulinda. Unaweza kuchukua nambari za simu unipigie na kuniambia, na tafadhali naomba uniambie kwamba nimeokoka kupitia mahubiri haya, na nitakusaidia kwa mambo mengi. Namba zangu za simu ni 0653 91 37 35. Nirudie tena 0653 91 37 35, au nambari ya Vodacom 0759 56 39 29. Nirudie tena 0759 56 39 29. Mungu akubariki sana.